Bwana, of course kipande cha South Africa ambako huku anakaa celebrity mkubwa sana ambaye of course ana numbers kubwa sana za fan base hapa Tanzania na amekuwa ni popular kwa kiasi kikubwa sana. That's why tumekuwa tukiona akipata endorsement mbalimbali, lakini pia akipata baadhi ya matangazo kuweza kuya advertise kwa namna moja nyingine, akiwepo hapa Tanzania na amekuwa ni mwanafamilia mkubwa sana wa vitu vingi sana kutoka hapa Tanzania, na vitu vyake vingi ambavyo anavifanya basi vimekuwa vikifuatiliwa na watu wengi sana hasa kutoka hapa Tanzania. Bwana ameweza ku make headline kwa kiasi kikubwa sana kutoka Tanzania hapa, lakini pia na South Africa kwa kiasi kikubwa sana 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 kutokana na kitu ambacho ameweza kukizungumza muda huu katika app yake ya kwa kutumia nanili application yake ambayo wanaitumia sana ya mtandao wa Snapchat kwa asilimia kubwa sana, ambao huo ameweza kufanya kama part yake ya maisha yake, kwamba chochote ambacho anakuwa anakifanya basi anakuwa anaweza kurekodi, lakini pia anakuweza kukiposti katika upande wa Snapchat, ambako huko ameona kama ni sehemu yake sahihi kabisa ya kuendelea kushare vitu mbalimbali na watu wake wa karibu ambao ni fan base yake kwa namna moja au nyingine. So kuna kitu ambacho ameweza kukizungumza hii siku ya leo Zari the Boss Lady ambaye huyu alishaikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz kwa sababu wamefanikiwa kupata watoto wawili ambaye inaitwa Tiffah na Nillan, lakini pia wameendelea kuwa wana interest kubwa za ushirikiano mkubwa sana kutokana na hawa watoto wao ambao wameendelea kuwaunganisha, lakini pia wamekuwa wakikutana katika harakati mbalimbali za kuendelea kusapotiana kwa namna moja nyingine, iwe katika kupromote mziki, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii, so obvious basi wakikutana katika sense fulani wanakuwa na create content ambazo zitaendelea kupromote mziki wa Diamond Platnumz ili kuendelea kuhakikisha kwamba mziki wake unakuwa unaenda viral kwa namna moja, na ngoma anazotoa zinaendelea kuwa na mapokezi makubwa na zinakuwa ni hits kwa namna moja nyingine. Lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akisupport katika kumtengenezea baadhi ya connections za madili, lakini pia baadhi ya biashara zake amekuwa akisupport kwa namna moja nyingine. So ukaribu wao umekuwa ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana, na hata ukitrace back ugomvi ambao uliweza kutokea ukawatenganisha katika mahusiano yao ya kimapenzi, basi sio Zari ndo alikuwa ni reason, ila ni Diamond Platnumz ndo aliweza kuamua kwamba hahitaji tena kuwepo na Zari the Boss Lady kwa kipindi hicho. So hata Zari bado ameendelea kuonesha kwamba kuna interest fulani hivi ambazo yuko nazo za kumkubali sana Diamond Platnumz, japokuwa hivi sasa yuko na mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Shakib kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho ameweza kukifanya siku ya leo na kukiongea katika upande wa Snapchat kule kwenye akaunti yake kimeweza kuzua mzozo mkubwa sana na kupokewa vibaya pia hata na Diamond Platnumz na baadhi ya mafanbase wengine sana ambao wanafuatilia kazi ambazo anazifanya Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So kama unavyojua kwamba of course kumekuwa kuna ka mgogoro fulani ambao kanatokea baina hawa watu wawili ambaye ni Zari the Boss Lady na Zuchu, ambaye Zuchu ni msanii kutoka hapa Tanzania, lakini pia amekuwa akifanya vizuri zaidi sana katika engo ya muziki wake na amekuwa na namba nzuri sana katika upande wa digital platform, iwe ni YouTube, iwe Boomplay, iwe Audiomack, iwe Deezer, iwe Amazon, iwe Spotify, lakini pia na mitandao mingine mbalimbali ambayo amekuwa akiitumia, lakini pia numbers pia za IG kumekuwa ikikua siku hadi siku kwa namna moja nyingine, lakini pia ni mpenzi wake na Diamond Platnumz ambaye huyu ni mzazi mwenzie na Zari the Boss Lady. So hawa watu bwana wamekuwa wakipatana sometimes, lakini pia kuna sometimes pia wakiingia katika some quarrels kwa namna moja nyingine. So hii ni baada tu ya kuonekana kwamba Zari the Boss Lady baada ya kuevaluate kuweza kuona kwamba reason kubwa yeye kuwa anagombana sana na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib hivi sasa, basi ni uwepo wa Zuchu katika ukaribu wao, kwamba Zuchu amekuwa akionekana kwamba kuna interest na vishara ambavyo amekuwa akivifanya haswa kwa mpenzi wake na Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib, ambapo of course imekuwa vikilize up some salt na mwisho wa siku kumfanya pia Zari the Boss Lady kuwa anakasirishwa kwa namna moja nyingine. So kwa sababu ya ule ukaribu ambao wako nao.
Kati ya Zari the Boss Lady na Zuchu. So kuna vitu vingi ambavyo vinakuwepo anavijua Zari the Boss Lady kwa Zuchu, yani mitikasi mingi sana anakuwa anaijua kwa namna moja au nyingine, kwamba huyu anamkaje, huyu anafanya kitu gani, vitu vingi ambavyo viko behind the scene ambavyo kwenye peji zao wasanii wengi wamekuwa hawavishei. So hivi ni vitu vingi ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa akivi experience na kuvijua sana kutoka kwa Zuchu. So anajua weakness na strengths yake, na anajua kwamba madhaifu yake yako wapi, lakini pia na ubora ambao Zuchu yuko nao uko sehemu gani. So obvious bwana, leo ameweza kuyafunguka mapungufu mengi sana ambayo Zuchu ameweza kuwa nayo kwa asilimia kubwa sana, ambayo hayo bwana yameweza kumfanya pia hata Diamond Platnumz kuweza kukasirishwa na hicho kitu, kwa sababu kuexpose mapungufu ya mtu basi ni kutaka kumumdhuru kwa asilimia kubwa sana. Yani watu ambao hawamkubali basi watumie mianya hiyo kuweza kufika direct na kuweza kumdhuru kwa namna moja nyingine, iwe direct au indirect, kwa sababu umeshatoa kodi hizo, ni kama kodi ambazo mtu binafsi anakuwa nazo na ndio ubora wake kwa namna moja nyingine. So pindi ambapo unakuwa unatoboa ubora wake au unatoboa udhaifu wake, basi unakuwa umemuathiri kwa kiasi kikubwa sana, na mwisho siku inaenda kumchukua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu maadui zake wengi ambao yuko nao hasa katika sekta ya music, basi watatumia hiyo mianya kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapiga katika mshono na mwisho wa siku ashindwe kwenda mbele kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So kupitia akaunti ya Snapchat ambayo ameweza kuzungumza mengi sana Zari the Boss Lady ameweza kumfikia pia Diamond Platnumz ambaye huyu ni mpenzi wa Zuchu, na obvious huwezi karuhusu kusikia maneno mengi sana ambayo anakuwa anazungumziwa na mpenzi wako, na wewe ukasikiliza ukaendelea kusupport kwa namna moja au nyingine. Zaidi zaidi unaweza ukachukua kuevaluate na kuweza kutoa ufafanuzi na kuendelea kumlinda pia hata mpenzi wako asiingie katika madhara makubwa, na ndicho kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kwa kumpa maonyo makali zaidi Zari the Boss Lady na kumwambia bwana, moja kati ya eneo ambalo anaenda hilo analoliendea basi ni kama vile anataka kuona ugomvi mkubwa sana ambao utakuwa serious kati wa Zuchu na yeye Diamond Platnumz, sababu anaamini kwa vitendo ambavyo anavifanya Zari the Boss Lady na umri wake ni vitu tofauti zaidi. So kitu anachokitafuta ni yeye tu kuweza kuona kwamba wao wameingia katika quarrels na kuweza kugombana na kushindwa ku accomplish dream zao ambazo kwa wamezipanga kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.